Hello guys, once more welcome to your TV of choice, Black Mamba TV. Taking you through is your girl Nyamache Helen. So today we've come here to this man called Alfred Ndeta, who claims to be the third god. He stays in Eshibuli village, which is in Lurambi constituency, Kakamega County. Guys, this is his homestead, though he's not available, but the people around have said he's around and he's going to come. So stay tuned as we wait for him to know what's going on and why he's calling himself God.
Niko shimanyiro na pikipiki hazikuji.
Ndio, nitakupigia.
Oh.
Barabara imekauka. Enda tu kura.
Ni sawa sawa.
Eh.
Eh,
Ndio, karibu karibu.
Yeah.
asante.
Ndio. Ndio tu kumataka hapa mbio. Najua mimi sitokangi hapa kwa urahisi. Hata watu wangu, vijana wangu walishangaa, leo umeamua.
Ingia chini pale. Fungua mlango wa peponi. Weka chini, weka chini. Tosha. Tumesikia mzee wa nguvu yuko hapa, sema lazima tukuje. Tunaweza kaa chini ama tunaruhusiwa kukaa ama tukae wote?
Naruhusiwa.
Yeah.
Hiyo ndio naninika kwanza.
Ndio.
Hapo niweke hii pale. Na hapo kaeni, si franga.
Unaona pale ndani.
That is meant world cleanliness.
Naona ni mbichi mbichi bado hajakauka.
Si ndio? Hii niliumba tu juu, yani ndio ifike jana, niliumba tu usiku. Niliumba tu usiku.
Na kazi yake sasa ni gani?
Subhanallah.
So unaona huyu mtu hii ni kajiana tu.
Na kuna mwingine hapa. Sasa huyu ni nani? Hii ni Jahannam.
Kichwa ilikuwa ya Holy Spirit. Sasa ni jana ni chiko. Naweka kisufuria inawaka kama
Sasa hapo unachoma wale wenye dhambi au maana Jahannam tunavyoijua imewekewa watenda dhambi.
Inaingiaga kama kumbakumbe. Unaona jana? Ai, wasinzi ni wengi kabisa. Si ndio hii?
Mm.
Iko hapo hivi. Ndio nataka nitaweka, nitachora kama nataka niumbe ng'ombe.
Yes.
Ng'ombe kama imekaa.
Yes.
Takalia hapa. Hii ng'ombe, hii ni mapaja yake. Pembe hapa hapa.
Mm.
Ng'ombe.
Mm.
Ukirudi mtapata ng'ombe ama mtaona tu kwa mtandao. Hata mimi nitaweka kwa phone yangu.
Eh. Yes, yes.
Uko na simu?
Ndio hii smartphone.
Mm.
Naweka tu na niwatumie.
Yes. Mm.
Alafu niweke hata nguo yake white and red.
Mm. Mm.
Yaani mtu
Yes.
akizini dhambi mingi za mauti anaonyeshwa red wear.
Mm.
Red wear kama hii yote, huyu atakufa.
Yes.
Kama hako mgonjwa, hata kama hajakuwa mgonjwa na aonyeshwe hivi, hata accident itamaliza. Lakini kama atapona, anaonyeshwa white white kabisa, atasukuliwa dhambi na apone. Kwa hivyo kazi ninafanya ni kusukua watu dhambi na kurenew maisha yao wajana.
Mm.
Sasa hapa mmeshasomako hiyo kweli? Pastor aliniambia, wajua mimi sishughulikangi na Biblia.
Mm.
Hapo penye walisema Mungu ni juu ya yote, mema na mabaya.
Mm. Yes. Yes.
Is it correct? Ni kwa nini?
Yes.
Uliza, ni kwa nini awe juu ya yote na alikuumba kwa mfano wake?
Mm.
Kwa nini unawe sio juu ya yote?
Sasa huyo Mungu ambaye alituumba kwa mfano wake ndiye wewe.
Hey, sasa mimi ndio mwenyewe. Unaona hii huu unaona hii jana mnaona
Wewe ndiye mwenye kuumba vitu vyote.
Eh.
ndio inafanywa niitwe juu ya yote mabaya, kwa sababu shetani nilimtawala hapa
Mm.
tangu 1988 August tarehe 22 saa 2 ya usubuhi.
Mm.
Nimeandika hiyo kwa sababu ushahidi iko.
Mm.
Sasa huyo ndio ananionyesha mabaya, hao watu wabaya, ndio kwa sababu niseme juu ya yote mema na mabaya. Unaona? Kwa mjana Yesu ni wa mjana. Saa hizi unaona kila kitu, na usiku shetani Ndio Mungu wa kisa mbaya wa mabaya, wabaya hujificha usiku. Sasa yeye ndio uniinukia. Nimestahili kujisifu hivyo. Sasa nimwambie hapo ako kakurasa kakuishe kwanza, si ndio? Kuna nabii sio nabii, mtu pastor nionyeshe hivi. Na nilikuwa naendelea. Na yani wameandika Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Mimi Papa wa utatu. Nilikuja 1987 March tarehe 10 saa 7 ya mchana. Hata nimekujia kwa mkono ya serikali, serikali ya Moi huko Nairobi. Haya, hata wanajua nilikuja kwa sura ya chui, yaani mkali zaidi, ukitangaza watajua. Haya, kumtawala shetani motoni iliaisha tu mwaka moja na miezi 5. 1988 August tarehe 22 saa 2 ya usubuhi ndio niliingiza shetani motoni. Nikaanza kufanya hiyo kazi ya kusafisha dhambi zenu na kurenew maisha yenu bure. Wakati unakonjeka yafaa ukufe. Vile unasemanga, oh, Mungu ndio anatulinda, ni ukweli. Unasafisha jehanamu dhambi zako, anayekutanganya mpaka unafika hapa. Basi namwambia anasafisha, na saa hii astahili kuitwa shetani saa hii. Tangu siku hiyo moto ndiye uliowekwa akiba kwa kumaliza dhambi za dunia hii kwa teketezo kali na kufanya vyote vipya. Wewe ona hiyo limeandikwa na ni hivyo. Sasa yeye ni Mungu. Ni Mungu
Nina swali. Umesema ulifika hapa mwaka gani?
Kufika hapa
Ulifika duniani mwaka gani?
1987 March.
Ukasema ulikuwa wakati wa Moi kule Nairobi. Ni nini kilikufanya ukakuja kukaa katika hiki kijiji?
Nilikuwa huko. Si mwili ilikuwa nimesaliwa hapa. Wajua hata hii mwili yako malaika anaweza shukamo na ukapatilike na akawe ni mwili ni wako, lakini malaika ni wewe. Unajua?
Kwa hiyo roho yako ilikuwa mbinguni, ndiposa ikashuka katika mwili uliozaliwa.
Umesema tu, tuseme tu hivyo.
Kwa hivyo itikadi hiyo ni kama ile baadhi ya Wakristo naamini kwamba Mungu alishuka katika mwili akawa Yesu, ama akachukua mwili akawa Yesu.
Lakini sio roho.
Aha.
Kama hiyo.
Ehe. Kwa hivyo mzee, wewe una dini?
Na lakini dini nilikuwa Mkatoliki. Kama ningali nipatizwa Ukatoliki hata Alfred Ndeta ilikuwa ni
Okay. Ukiwa na miaka mingapi?
kwa 12, 13 hivi.
Na mwaka gani?
Kitambo. Nimesahau maneno imekuja mingi.
Okay. Kwa hivyo wakati huo ulikuwa mwanadamu, lakini baadaye kuna roho imeshuka ndani yako ukawa Mungu. Aha. Ulijuaje kuna roho ameingia ndani yako ndo uwe Mungu?
Mpaka kwa saa hii hiyo mwangaza ndio ningali nayo. Silali, mnasikianga Mungu analala.
Mungu halali.
Basi.
Mungu wa haki halali.
Alafu mnanyosha malazi.
Lakini ukiangalia kwenye maandiko hao wanaosema Yesu ni Mungu, wewe unakubali Yesu ni Mungu? Yesu.
Yesu aliyekuwa ni mwana wa Mungu, sio Mungu, mwana wa Mungu.
Mwana Mungu yupi?
Si mimi.
Wewe ndio babake.
Hey, mimi papa wa Yesu, hamjasikia kwa hapa.
Wewe ndiye baba wa Yesu.
Hey.
Okay.
Kwa sababu siombi. Watu wa Kristo wala Waislamu wengi waking'ara si wanaombanga, si wanalala.
Na
Kuomba mi siombi, silali, sifungii kichwa pahali.
lakini kuna mmoja ametokea hapa Tongaren, anaitwa Yesu wa Tongaren. Kwa hivyo yeye ni mwanao ama ni mtu anasingizia?
Huyo wa Kristo wako na mabiblia, hata Biblia iko kwa Kaisari, nimeona kwa koti. Wao wakisoma imeandikwa. Yesu mwenyewe ndiye alisema hapo nyakati za mwisho kabisa wengi watakuja kwa jina langu. So unasikia? Sasa huyu simjue tu huyo ni mtu ameteuliwa na shetani, yani kama escort.
Kwa hivyo Yesu wa Tongaren ni muongo.
Ni kama escort. Escort wangu huyo.
Sio mwanao. Yule sio mwanao.
Nini kwani mimi sijui Yesu?
Hana bahati.
Baba, kwa nini sijui Yesu?
Sasa wacha niulize swali.
Wewe unaweza kosa kujua mtu wako.
Wacha niulize swali. So tuliko mahali hapa tuko katika kiti cha enzi cha Baba.
Inastahili.
Na malaika wako wapi?
Malaika si ndio natakana wajipange, kwa sababu nilikuwa nakaa hapa.
Yeah. Yes.
Wako wapi?
Si unajua mwacha mila ni mtumwa.
Kwa sababu katika Biblia tunaambiwa kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wa Kristo, tuamini hivyo. Je, huyo Mungu Roho Mtakatifu ako upande gani? Mungu Roho Mtakatifu ako upande gani? Tunataka tumuone Roho Mtakatifu alafu
Oho.
Na Mungu Mwana.
tuone Mungu Mwana, kwa sababu wanasema ya kwamba hao wanatembelea pamoja, hawawaachani.
Basi.
Lakini sasa leo tumekupata wewe peke yako, tueleze wenzako wako wapi?
Basi. Haya, jibu ndio hii. Hata wakati Jesus alikuwa anaambia watu, mnaniona na macho yenu, naona mwana wa ufalme. Na neno ninaloongea ni Baba. Umeongea umeingia kabisa. Hauja. Na roho aendi pahali. Mimi nilikuumba kwa mfano wangu. Roho akaumba huyu kwa mfano wake. Unaona? Kama sina roho, naweza umba huyo mtu. Roho yuko sasa, hawa hamuwaoni.
Sasa, lakini sasa huyu uliyemuumba hapa hawezi kufanya lolote wala hawezi ku
Usikatie mfalme wangu hivyo. Unaona hiyo kabati?
Mm.
Amepepa hiyo. Hata mavitabu, hata vya jikoni viko pande hiyo kwa mlango. Unaona? Mali iko hapa ni mingi. Huyo.
Swali kidogo. Mimi ni Muislamu. Ninavyoamini, okay, Mwenyezi Mungu tunamwita Allah. Unaweza ukamuita hata Ngai, Nyasaye, nalingana unatoka wapi, lakini tunayemkusudia ni aliyeumba kila kitu, vitu vyote, mwenye kusimamia vitu vyote na kuendesha ulimwengu, mwenye kupeana uhai na mwenye kufisha. Wewe unasema umeumba watu wote, kwa hivyo wewe ndiye unayefisha wanadamu na viumbe.
Unaona
Mm,
mimi vile niko hapa silali, ninakaa hapa, si ndio? Shetani yuko kwa mkono wa kushoto hapa na huyu naye yuko kwa kuume.
mm.
Wajua nimetokako kwa nyumba ingine hapa, nimepomoa, nilikuwa nimepanga hivyo.
Nani? Yo, roho. Mm.
Roho yuko kwa kuume ya mtakatifu.
Kiti cha enzi kiko wapi?
Hii nyumba hata sijui ndio imemaliza wiki, nikampya tu, nimepomoa, nimeipomoa.
Ni nyumba mpya. Sasa hapa ndo mbinguni au ndo peponi ama ndo wapi?
Nataka yani hapa sio binguni.
Mm. Mm.
Kama umetoka nini ujira. Sasa mtu ukikuja hapa mtu akupata atasema hapa ni ujira.
Mm.
Alafu hapa tuseme
Oh, nimekuelewa. Uliacha kiti cha enzi huko juu ukashuka hapa.
nikafukuza shetani hapa.
Mm. Eh.
Alikuwa amekalia kiti changu hapa. Amuchione lakini mtakiona baadaye.
Mm. Mm.
Sasa nikampata ameka. We unafanya nini? We nani? Mungu. Mungu toka. Kusimama kwenda kuangalia bwana mapua marefu.
Mm.
Kumbe wewe unabadilisha watoto watu wangu sura wa kiroho ukiweka sura ya mapepo kwa msituni.
Mm. Mm. Kwa hivyo anaishi msituni sasa.
Kakimbia akaenda
Mm. Mm.
sikia tu, akaenda msituni. Sasa baada ya mwaka mmoja na miaka 5, si ndio? Hata ukihesabu itakwambia tu hiyo wakati, si ndio? Kutoka kukuja na kumweka kwa moto, si ndio? Sasa nikakuja nikaua makondo mawili nikapeleka kwa msituni, kisima cha mto, si ndio? Hapa hapa la kike na likuume, na nikacha nikaua nikacha nikaua kwa choko kuku, nikatoa mara matumbo yenyewe nikapamba nikaweka kwa jehanamu kiasi. Watu wote wenye wanasema ni makondoo ya Mungu msituni walishinda kwa mtoni, kwa mto mpaka kisa ikawatoa. Haya, kazi iliyepakia mwenye alinipikia kama mpishi, nimkatalia akitaka kufuata, kumbe alikuwa ameenda kutafuta maziwa. Kamwambia, wewe uendi, wewe ndugu yangu, nilitahili kwako nikachengea kwako, kuja huko. Nikamkata ndizi lake, nikamwambia ndizi mpa pate kwa hii nyumba, wewe ndio mpishi hapa. Kweli akafanya hivyo, chai akaleta, Na lakini ilikwisha ni 40 days.
Mm.
Wow.
Sasa niko na swali kidogo.
Sasa nikapata tena ako na mangalimu yake.
Mm.
Nikaleta kwa moto hii.
Niko na swali kidogo.
Alafu nikaenda kuleta nyuki, nikaenda kumtoa kwa nyumba mpaka msituni.
Mm. Mm.
Mpaka kisa ikamtoa saa 2 hiyo hiyo. Sasa hiyo sio hiyo kazi nilifanya ilikuwa kusudi yangu. Vitu ya makondoo, sahau hiyo vitu. Akili inakuwa kama kondoo. Nilikataa, hata Yesu nilimpatia akawa simba, si mwana kondoo.
Sasa ni simba. Simba wa Yuda.
Simba mwenyewe. Simba.
Lion of Judah.
Ulisikia dunia na vyote vitapatilika, si ndio?
Kidogo.
Dunia na vyote vitapatilika, si ndio?
Sasa kidogo mzee.
Miungu wenyewe ndio wanatangulia kupatilika, ndio vingine vianze.
Mm. Eh, sawa. Nasikia fununu kwamba kwanza wamesema hulali, kama vile tunavyojua Mungu wa haki halali.
So unaona malasi wale.
Hakuna kitanda hulali. Kula unakula.
Hii
Mm.
kula ni kwa ajili ya serikali.
Mm.
Inilisha serikali ya Moi penye nilikujia.
Serikali. Mm. Mm.
Sasa inilisha na lazima.
Mm.
Na lakini nilikuwa nimemaliza 55 days bila kukula.
Mm. Ukaambiwa ule.
Bila kukula.
Wakalazimisha Mungu kula.
Sio ni mbaya, yafaa wasomeko bwana.
Kwa hivyo serikali imekosea kumlazimisha Mungu kula.
Mwana mpeleke habari bwana, hiyo ni mbaya.
Ni mbaya sana.
Wanalazimisha Mungu kula.
Eh.
Na nilikuwa tu niko sawa kabisa.
Mm.
Na niko na swali lingine ni kwamba malengo yako wewe kukuja hapa swa.
Sijapungua.
Ulisema ulikuja 1987, 87.
Tesema maji.
Ulikuja kufanya nini?
Basi. Sasa jukumu kubwa nikwambie.
Mm.
Jukumu kubwa umeongea mzuri, ndio?
Yes.
Nilikuja kuondoa lahana ya kwanza iliyosababisha uharibifu kwa kila kiumbe.
Yes.
Hata mvua mnasema maji ni uhai na inaua.
Mm.
Oh, jua ni mzuri tena unaona?
Na inaua.
Sasa hiyo kutoa hiyo nini lahana ni kuteketeza kinyama cha wafu.
Sasa eh,
Kwamba ura iliani mwenyewe nilisema, si ndio?
mm,
Baada ya shetani kutanganya Eve, si ndio?
mm,
Na wakataa hapa na watuma mwende duniani musae mchase dunia, mtakula kwa mavumbi na mtaishi kwa mavumbi, kisha mtarudia mavumbi.
mm.
Hiyo ndio laana mbaya ya kurudia mavumbi. Amkosi.
Lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha.
Na lakini nilikuja kuitoa.
Sasa wewe ndio unarudisha watu mavumbini.
Ndio nakuja kutoa. Kuteketeza kinyama cha wafu.
Unaiamini Biblia? Unaiamini Biblia?
Si ndio?
Wewe ni Mkristo.
Neno langu ndio ilikuwa la Yesu.
Wewe ni Mkristo.
Yeah. Mnaweza sema yeye. Yaani Mkristo sio Yesu. Mnaweza sema ati mimi.
Sawa, Mkristo sio Yesu, lakini wewe kama the third father, wewe ni Mkristo.
Eh.
Mimi ni neno la Mkristo.
Sa
Wewe ni neno la Mkristo.
Bila alisema
Okay.
nikuulize, unajiita kwamba Mungu wa tatu.
that father.
Ningependa utueleze Mungu wa kwanza alikuwa nani, wa pili wa nani, sasa ndio wewe.
Ndio wewe, ndio mimi, si ndio?
Kwa sababu wewe ni watatu, kumaanisha kulikuweko na wengine.
The first, the second, na wewe ni third.
Eh, yeah,
I'm first father, I'm father who live in Holy Spirit.
yes, yeah,
Ukienda kwa miungu, huyu ni watatu.
mm,
Mimi ni wa kwanza, Jesus wa pili, mwana wa ufalme, si ndio?
eh,
Watatu ndio.
Wewe umeumba hapa ama yupi?
Na huyu ama mfano huyu basi.
Mm.
eh,
Na wewe mwenye yuko begani ni nani?
Yani ni mfano, wajua na umbako mfano, yani mnapata kama kibali cha utaalamu, sio?
eh, ndio, ndio, yes, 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 mm,
Sasa wewe unajua hata kama una ndoa, wewe unajua nyumba yako ni mkeo. Hata imeandikwa Mungu mkuu aishi kwa nyumba ijengwayo na mkono ya binadamu, ila Roho Mtakatifu.
Lakini wewe uko katika nyumba uliyejenga hapa kwa mikono yako.
Alafu
Wewe ni mwanadamu lakini.
nimetoa mfano hiyo na nakutaloa hata kwa huyu. Vile mnaoa mke, huyo mke ndio nyumba yako, habari yako yote, siri yako yote, mambo yako yote ni huyo.
Mm. Wewe huna mke. Wewe huna mke.
Sinatanguliza kuumba huyu kwa sababu huyo naye kabla sijatimua mzuri, Huyu anaweza kuniweka kwa mambo ya ulimwengu. Nikaenda zigzag, nikapotea Mungu.
Akapoteza Mungu.
Kiwa ni mbaya.
So wewe kama Mungu hauruhusiwi kuoa ama mke wako ako wapi? Alienda ama hujawahi oa tangu?
Hii kuoa, mimi naoa roho.
Unaoa roho.
Nimeoana na roho.
Umeoana na roho.
Sababu mwili utapata majaribio mengi.
Okay. Yes. Yes.
Ukioa.
Kwa hivyo Mungu anaweza akajaribiwa. Lakini maandiko ya Biblia anasema Mungu hajaribiwi.
Nikiishi tu na mtu. Lakini nikiishi tu na mtu, majaribio ni mengi.
Na wewe ndiye aliyemuumba huyo mtu.
Huyu.
Viumbe vyako wanakujaribu. Viumbe vyako wanakujaribu.
Vinajaribu, vikisikia shetani mpaka vinajaribu. Na shetani aliyoko sio wangu. Wangu nikilia amesafishwa dhambi, yeye ni Mungu na kweli ndio anajuanga mauti ya mtu. Ki sio Mungu.
Okay. Oh, kuna shetani ambaye umemuumba wewe.
Mimi. Wa kwanza.
Na huyo shetani uliyemuumba umemsafisha.
Shetani wa kwanza aliye ameng'ara saa hii aitwi shetani.
Anaitwa nani?
Sisi ni Mungu mkuu, yani mtumishi wangu mkubwa.
Oh, sasa wewe mtumishi wako mkubwa ni shetani uliyemuumba aliyekuwa wa kwanza. So kulingana na wewe, wewe ulishasamea shetani ukamuosha.
Basi kwa sababu moto imemuosha ni
Moto imemuosha, sasa amekuwa mtu mzuri, ni mtumishi wako.
Hata naweza kutumia akakulinda vizuri sana.
Eh,
Mashetani inayosumbua tu ni yenye mnapanda hapa hapa ardhi.
eh, okay.
Si ubaya, mlipata kama iko, si ndio? Na lakini mimi nilikuja kutoa hiyo laana.
Mm.
Nataka tu salamu.
Lakini kama wewe ndiye uliumba kila kitu kama ulivyodai pale mwanzo, si una uwezo wa kuondoa mashetani yote?
Na sasa naongeza, mnaongeza.
Kwani sisi tunakushinda nguvu kama wewe ni Mungu?
Sasa nifanyaje? Nimalize dunia. Unajua ni kwa nini hii mlango hii hata hakuna ya uchawi ya ndani.
Yeah.
Haifungi.
Yes.
Inakaa hivi hata usiku.
Eh.
Kichwa chaonekane kwa pingu. Malaika wa mbinguni Bwana wanionya, usilale na usithubutu kufungia kichwa chako popote ili kionekane kwa mbingu, kwa sababu ndiwe mwisho wa dunia.
Mm. Oh, sasa unamaanisha kwamba hiyo kofia yako ukitoa sasa dunia imeharibika.
Ha? Kutoa si kitu.
Yes.
Yafaa ionekane kwa mbingu hivi. Labda mwisho wenyewe ndio hii nitaamua.
Oh, yes. Okay.
Dunia itakuisha kwa kauli yangu, kwa kichwa changu.
Sasa umepanga itaisha lini dunia?
Lini?
Na unajua kuisha na namna gani? Si inaishanga kila wakati.
Hatujui, tuelewe. Mm.
Ushafikia usiku. Umesurvive usiku 12 hours. 12 hours. Umesurvive usiku. Dunia kukuisha, mbingu litashuka na lifunike dunia, na mikuu ndiye mikuu za mbingu ni milima msionazo.
Eh.
Na aliyeumba si aliumba, alichenga kwa sababu kuweka udongo ni mawe tu alikuwa anarundika, ni shetani mwenye nimesafisha huo.
Na niko na swali.
Sasa udongo inaingia ni mikuu za mbingu.
Niko na swali kwamba
Sasa itakuwa tu kisa peke yake, yafaa msikie mpaka mwisho kwanza bwana. Mimi si chura.
yes. Yes, yes.
Tena anapenda machura sana.
Eh, eh,
Watu wa kuruka ruka matena. Wow. Ninatumbukiza hayo na kujanga sana.
yes.
Sasa unasikia kwa usanii vizuri, ili mwenye usanii mzuri anataka kusikia ajue.
Yeah. Yeah. Mm. Swali ambalo nimetaka kuuliza, je, wewe unafanyia wapi mkutano wako ama ibada zako unafanyia wapi?
Sasa ninafanya na malaika kwa sababu ninasafisha dhambi zenu, na huku naandika agano la tatu linalohusika na usafi wa kimataifa.
Eh, eh, yeah. Mm,
Kazi mbili. Kwa hivyo mtu akisema mpaka nikitoe, nitoe jasho namtafuta yeye akae mwenyewe ataamua.
mm, mm. So hilo jengo ambalo umelijenga hapo nje ni la shughuli gani?
Hii viwili hivi.
Eh, eh, hiyo nyumba hiyo.
Si ni ya restaurant, yani mkeni akicha bila mimi apolea.
Eh, anakaa pale. So sijui kama unaweza katuruhusu tukae na wewe pale sasa ili tuweze kuongea mawili ambayo yamebaki pale.
Sawa.
Yes.
Sawa sawa, asante. Kabla hujatoka mzee wangu, ningependa unieleze. Unasema huyu ni nani?
Oh, huyu ni shetani.
Huyu ndiye shetani.
Anatanganya watu. Ati unaona hii ni kanzu, pia ni tarniu. Hii ni white, hii ni kanzu.
Kanzu.
Hey, anafanya hey, anaenda juu, anatanganya manabii wa uongo.
Kama hii.
Mimi ni Mungu.
Mbona naona huku
Na hii nini iko mbele?
Si ndio naharibu nayo watu.
Oh, yes, yes.
Udanganyifu wa shetani kwa mwanadamu ni hii nyundo hii ndio nyundo hii ndio
Oh. Oh, hiyo nyundo ndio inaleta shida.
na vilikuwemo vizuri.
Yes.
Vilikuwemo vizuri, watu wameibaiba vingine.
Eh.
Yaani si cha kuweko na ulinzi mzuri papa.
Mm.
Wajua watu wengi ni wajinga.
Yes.
Na
Wachache tu ndio wa akili.
Sawa.
Sasa hii na hii unaona imeandikwa katika nyumba kubwa havimo vyombo vyenye dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Sasa huyu ndio shetani, hana heshima na watu wanampenda.
Lakini umemtakasa, umesema umemsafisha.
Wangu mwenyewe nimesafisha.
Huyu ni wa nani?
Huyu mwenye ameko kwa mabega sasa ya Mungu huyu.
Ako kwa mabega ya roho.
Si huyu ndio nilionea, hii ndio darubini nilionea sana.
Eh.
Ni kwa manabii nilifanya interview.
Mm.
Hey.
Swali la mwisho nikuulize kabla hujaondoka kukaa na Bwana. Umesema unakula chakula cha kawaida.
Kidogo tu.
Vipi upande mwingine kama uvutaji wa sigara na vitu vingine kama bangi na kutumia mihadarati? Umewahi kutumia mihadarati?
Mihadarati ni gani?
Umewahi kuvuta bangi?
Sigara, bangi.
Wa. God is above all good and evil. Niliviumba vyote. Masharti pea mwanadamu. Kaya ni nini? Bangi ni nini? Bangi ndio mmea huyu mtu kidhamira.
Huyu roho anavuta, huyu anavuta bangi.
Bangi, bangi.
Mm.
Bangi ndio mmea huyu anakaa ndani. Mimi nakaa kwa lubambo iko hapa.
Mm.
Yesu anakaa kwa mkuyu. Shetani anakaa kwa mlaha. Ndio nilikuona nikafurahi kwa sababu nimepata wa imani, naweza kusema na yeye anafuata. Ai, ni ukweli, ni ukweli. Hii miti unaona, hii mimea hii, hata wanyama, hata hii mandege, ni miili zenu, ni malaika wenu wa kuwalinda. Hakuna wa kuhukumiwa. Lakini ningesema pombe, kwa sababu hata pombe inaua watu wengi sana.
Unakunywa?
Hiyo pombe.
Unakunywa pombe.
Hiyo mbaya hiyo inanishinda ukweli. Hata hiyo nafuta.
Lakini bangi kidogo unavuta.
Hiyo nakemea shetani.
Bangi hiyo unavuta. Oh.
Hata inaonekana hivi iliulizwa wakemeaji, nyinyi kemeeni na vitu vikali kidogo ili muovu awaogope.
Songa, songa.
Sasa nikani hiyo.
Tuketi hapo kidogo.
Nimeshamaliza. Endelea.
Mm. Kidogo. So,
Owen.
swali ambalo maybe ningetaka kuuliza tu ya kwamba kwa nini wewe uliamua kuja kukaa hii area hii? Hii area hii ya umesema hii ni Eshibuli.
Shughuli vile.
Ni shughuli.
Eshibuli.
Shughuli za application.
Kwa nini ukaja kukaa hii area ya Eshibuli?
Sasa ndio mwili ilizaliwa.
Oh, ulizaliwa huko.
Kambiti kuche kwa mwili.
Mm. Na ni muda gani ambao wewe umeanza kujulikana? Unajua sasa sisi tumekupata tu kwa mtandao tukasema acha tukuje tukutafute. Ni nani aliyekufanya ukajulikana ama ilikuwaje ndio ukaamue kwamba uweze kujulikana uweze kufanya hii kazi? Yeah.
Nilienda kwa Minister of Information office yake huko Kakamega kwa PC.
Uh-huh. Yes.
Hiyo ni yangu, hata niliendako paka ikawekwa kwa kaseti artist.
Eh. Mm. Yo. Yes. Alafu okay.
Naichukua hiyo.
Na
Sasa nilienda nikasema nataka media.
yeah.
Maaskari wanakujanga kwangu wakipiga tero. Ai!
Eh.
Wakifanya wakiona maajabu wanasema miti wanakujanga hapa.
Eh.
Sasa nataka miti hapo.
Mm.
Wakanipa
Mm.
Nyota TV.
Yes, yes.
Kwa sababu niliwaambia mimi ni mwana nyota, sio roho wa kuombaomba.
Yeah. Yeah. Yes.
Mimi ni nyota.
Okay.
Sasa wakaniandikia huyo jamaa aliyekuja akasema, ai, mimi nitapeana namba, utaona wa jamaa, wewe ni mwa maajabu.
Yes. Mm. Yeah. Yeah. Mtazamaji, tuko katika sehemu hii ya Eshibule na tuko kwa Mungu watatu wa Kakamega ambaye anasema kwamba yeye amekuja hapa kwa ajili ya kutoa laana, ambaye laana yenyewe ameweza kueleza mahali hapa. Na kabla wewe hujagundua kwamba ulikuwa wewe ndio Mungu ama kabla ile roho ijakuja, wewe mwenyewe kazi gani ulikuwa unafanya?
Yaani mwili tu. Yaani hiyo siku ya oho.
Katika mwili.
Si nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni ya chuma.
Chuma.
Huko still rolling Nairobi Kikuyu.
Oh. Na wewe umekuwa msanii kwa sababu tukiangalia dreads ambazo uko nazo, mbona uliamua kuvuka hizo nywele?
Ah, hizi ndio za watakatifu.
Oh, ni nywele za watakatifu. Okay, so na unajua unakaa kama wale waimbaji ambao wanaimba zile nyimbo kama Lucky
Sasa
Kama reggae.
Dube nini marege.
basi sasa hao pia ni watumishi wa roho.
Eh. Oh.
Wimbo ni misheni za roho.
Oh, sasa reggae ni uimbaji wa reggae sasa wanatumika kwa roho. Eh.
Wako tu sawa, pana kemea hao, ni wazuri.
Eh. Ah, ni wazuri.
Wimbo ni misheni za roho.
Yeah. Ala.
Na neno ni misheni zangu mimi papa.
Alafu umesema tena bangi, uvutaji wa bangi pia ni baadhi tu ya vyakula ambavyo Mungu anatumia.
Sasa hiyo ndio kitu kubwa sana.
Eh. Mm.
Dunia hii ndio malaika wa ulinzi kubwa wa usalama.
Mm.
Kwa sababu ukiona ile ubanga inaokopesha shetani.
Mm. Yeah. Mm.
Shetani akiona ni mbio papa.
Mm.
Unaweza kuchukia hiyo shetani, hiyo upanga.
Hapana.
Ukichukia si mimi nitakuhesabu kuwa shetani pia.
Yeah.
Ama ni vipi?
Hapana. So tunashukuru sana mtazamaji. Ningependa kwamba uendelee kutazama filamu zetu na umeweza kukutana na Mungu wa Kakamega ambaye amesema kwamba yeye ni Mungu wa tatu. Yeah. Swali kama kuna swali ambalo ungependa kuweza kuuliza. Mm.
Ningependa kukuuliza hivi. Kuna watu wengi sana, wengi sana ambao hawaamini kwamba wewe ni Mungu. Na wengi wanataka mafungu katika Biblia yanayoonyesha kwamba wewe ndio Mungu. Utawaambiaje?
Oh, watahitaji kujua.
Watahitaji sana kujua ni kutoka katika Biblia. Wasema Wakristo wanatumia neno lako na wanataka katika hilo neno lako wewe mwenyewe uwaambie vile watakavyojua kwamba wewe ndio Mungu na wakuamini.
Ehe. Sasa niweze kuambia yako kitu kiliyoko hata Barasa kwa sasa, tuseme tu kwa sasa, Barasa Kakamega ni mheshimiwa wetu, si ndio?
Mhm. Mm.
Unajua ako na security wangapi?
Wengi.
Wengi sana.
Mm.
Na watumishi sana wengi sana.
Mm. Mm.
Lakini mimi sasa ndio faida.
Mm.
Nahitaji mizizi ama matawi.
Mm.
Ndio sasa lolote mimi niko. Mimi ni maajabu ninayofanya nimewafafanulia iko tu moja.
Mm.
Na lakini maajabu ingine nimefanya hata kwa manabii hao wa roho hao ni wa uongo.
Mm. Mm.
Nimewashika mara mingi. Hii wa Kristo nimewashika mara tatu.
Mm. Mm.
Nimewashika.
Mm.
Sasa ikafanya mimi siingii kwa kanisa hata kwa Roma.
Ah.
Mimi sasa nimekaa tu nyota.
Sasa watu wanakujanga kuomba kwako.
Wanaombea tu.
Eh. Alafu majibu gani wewe unajuaje mtu akiwa na shida anaomba kama mgonjwa unaweza ukaponya yeye akapona, kwa sababu Mungu tunayemjua ni kwamba ukiwa na hitaji lolote kama ugonjwa, ukiomba kwake anakujibu
Kuomba kwangu hata nilikuwa nimeandika.
Wanakuponya.
unapona. Na wewe je, mtu akikuja kwako ako na ugonjwa utamponya?
Sasa mimi ninabariki.
Wewe una
Kuna wenye kuombea watu, hao ni department ya roho.
eh, oh,
Kwa sababu huwezi kuenda kwa nini ingine, department ya ingine uanze kufanya.
yes,
Waombaji wao special wamejielewa.
yes,
Na lakini hao waombaji wenye nimeshika mateka, muongo baba.
mm, mm, mm,
Kwa nini?
Wengine wanaomba ng'ombe.
Oh.
Si niliwaambia Mungu wenu ni ng'ombe, serikali yake ni umbwa.
oh,
Ai, si walikuja kunipigia makoti.
mm, mm,
Ilikuwa saa 4 ya usiku. Walikuja walikuwa wanne wote.
mm, yeah, yeah,
Yaani saa 12 wakapiga makoti. Wala tutuone.
mm, mm,
Kaomba, hey, kwa ule tumekuamini. Huko tu juu huko Kikuyu.
yeah, mm, mm, yeah,
Kama sijaona sijatoka. Vile tulienda tu kulala. Kila mmoja wetu nyumba zimetuzunguka. Wow, tumelia tu kwa usingizi paka. Mimi kwenda kumwambia ndugu yangu, tena anasema hayo, tena anasema hayo. Kamwambia sasa, mimi naabudu ng'ombe, umbwa ndio serikali yetu. Niliwashika tu mara ya kwanza manabii.
mm,
Na wa pili walikuwa huko juu.
mm,
Nilikuwa nataka kuenda kuwaona jioni.
mm,
Kapepeo kakatembea kwa mlango, tukasema uningoja hapo, tunaenda na wewe penye naye.
Mm. Nenda. So tunashukuru.
Akasimama, nikafaa, tukaenda.
Eh.
Tulipita kwa nyumba nne mpaka kwa nyumba yetu tunapata Lecho Maria wamefaa masapuli tipu blue.
Mm. Mm. Mm.
Basi kapepeo kakaingia kamesima msima ingine ya tatu, nyumba ikawa kimya.
Mm. Mm.
Nikasema siliitwa msima ili sitazimwa nyakati hizi za mwisho, na nyinyi mkiwa na malaika wenu wa nguvu, njooni naye kwangu asimeko jehanamu.
Oh, yes. So tunashukuru sana kwa muda wako. Tunaomba ya kwamba uende tuondoke, lakini najua mtazamaji ameweza kuweza kutazama na kukufahamu zaidi, kwa sababu wanasikia tu ya kwamba kuna Mungu wa Kakamega. Leo hii wameweza kukuona live. Yeah, so tunashukuru sana kwa muda wako.
Kuvumilia kwingi.